Kaze ambaye ana historia nzuri na soka la Ulaya kufuatia kuwahi kuifundisha akademi ya FC Barcelona, anatarajiwa kutua nchini kusimamia kikosi cha Yanga kuweza kutimiza ndoto yake ya kutoa ubingwa msimu huu baada ya kukosa kwa msimu mitatu mfululizo. Naam, barabara kabisa. Huu ni wasaa mwingine tena tunakutana kupitia Talent Sport ya Talent Online TV. Asante kwa wote ambao tayari tuisha subscribe, lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda kama tunapata nafasi ya kupitia channel yetu, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, lengo tu ikiwa ni kupata habari zetu zote kama ilivyokuwa ada au kawaida yetu, kukusogezea habari za michezo mbalimbali zinazojiri kunako anga za michezo za kitaifa hali kadhalika za kimataifa. Basi huu ni wasaa mwingine tena, nipende tu kuomba nizime macho na masikio tuweze kufahamishana kile ambacho tunacho kupitia meza yetu ya michezo ya Talent Sport, na hii ni Talent Online TV, na moja kwa moja tunaambiwa kibarua cha Kaze Yanga hiki hapa. Ni kwamba habari ambayo ya mjini kwa sasa ni kuhusiana na Kaze ambaye ni Kendrick, tunamuita Kendrick Kaze ndani ya Yanga, ni ujio wa kocha huyo mpya kutoka kule Canada. Lakini Kaze ambaye ana historia nzuri na soka la Ulaya kufuatia kuwahi kufundisha akademi ya FC Barcelona, anatarajia kutua nchini kuisimamia kikosi ama kukisimamia kikosi cha Yanga kuweza kutimiza ndoto yake ya kutoa ubingwa msimu huu baada ya kukosa kwa msimu ama kukosa misimu mitatu mfululizo. Kupitia gazeti la Champions lilimchambua, lakini liliweza kumfuatilia na kulichambua mambo kadhaa ambayo Kaze anatakiwa kuyatimiza ndani ya timu yake hiyo mpya ili aweze kuendelea kudumu katika kikosi hicho. Jambo la kwanza ni kama ifuatavyo, ni kwamba kuifunga Simba. Mtihani wa kwanza wa Kaze utakuwa Novemba 7 katika mechi ya watani wa jadi Simba na Yanga itakayochezwa katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Mara nyingine ama mara nyingi mechi kama hii ya watani wa jadi huwa na mihemko kutokana na kuwa pande zote mbili kwa Simba na Yanga ambao mambo wanahitaji ushindi, kila timu inahitaji ushindi. Lakini mechi hii huwa inachukuliwa uzito wa hali ya juu kwenye ligi kuliko mechi zote wanazocheza watani hao. Hivyo kocha yoyote atakayefanikiwa kumfunga mpinzani wake ndiye anaonekana kuwa bora, na wakati mwingine kufikia hadi baadhi ya makocha wanaofungashiwa virago vyao. Hivyo mchezo huo utakuwa kipimo cha kwanza kwake katika timu yake mpya hiyo. Lakini mechi ya Novemba 7 itakuwa ni ya nne kwa watani hao kukutana katika mwaka huu wa 2020, ambapo mchezo wa kwanza uliochezwa Januari 4 timu hizo zilikutana kwenye ligi na zilipokutana kwenye ligi na matokeo yalikuwa ni 2-2. Mchezo wa marudiano uliochezwa Machi 8, Yanga waliibuka na ushindi wa bao 1-0 lililofungwa na Bernardo Morrison, na mchezo wa mwisho waliokutana kwenye FA Simba ilishinda mabao 4-1. Ubingwa, Yanga haijatwaa ubingwa wa ligi kuu bara kwa misimu mitatu mfululizo ikiwa ni 2017, 18, 18, 19 na 19 na 20, ambapo misimu yote hiyo ubingwa umeenda kwa watani uzao Simba Sport Club. Lakini hivyo basi, moja ya kazi iliyokuwa mbele ya Kaze ni kuhakikisha anafanikiwa kutwaa ubingwa wa ligi msimu huu wa 2020-21, ambapo ndipo kutamjengea mazingira mazuri ya kuweza kuendelea kubaki katika kikosi hicho, na iwapo atashindwa, basi kuna uwezekano mkubwa asiweze kuendelea kubaki kwa kuwa wanayanga kiu yao ni moja tu, ubingwa wa ligi na sio kitu kingine. Lakini Yanga inahitaji kutwaa kombe la FA msimu huu, kwani msimu uliopita kombe hilo likwenda kwa watani wao Simba ambao waliwatoa katika hatua ya nusu fainali kwa mabao 4-1. Hivyo moja ya matumaini ya wanayanga ni kuona Kaze anafanikiwa kutwaa kombe hilo la FA hasa kutokana na rekodi yake. Lakini jambo lingine ama kazi nyingine ambayo Kaze anayo ni pointi 3 katika kila mechi. Ni kwamba Yanga ilishindwa kufanya vizuri msimu uliopita wa 2019-2020 na kujikuta ikimaliza katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi ikiwa na pointi 72, huku Simba walitwaa ubingwa wakimaliza na pointi 88 ikiwa ni tofauti ya pointi 16. Yanga ilishinda michezo 19 kati ya 38 iliyocheza, huku ikijikuta ikitoa sare michezo 15 na kupoteza michezo 4. Hivyo Kaze anatakiwa kuonyesha uwezo wake katika kukiimarisha kikosi chake ili aweze kuendana na kasi ya ligi na kufanikiwa kupata pointi 3 katika kila mchezo ili kuepukana na matokeo ya msimu uliopita. Lakini jambo la tatu, tukiachana na hayo mawili, ni kwamba kurejesha heshima ya Yanga.
Yanga ya sasa sio ile ya msimu mitatu nyuma iliyopita ambapo ilikuwa ikiitwa Yanga ya kimataifa chini ya aliyekuwa mwenyekiti wake Yusuf Manji, ambapo Yanga ilikuwa moto kweli. Lakini kwa sasa uongozi wa Yanga umejitahidi kufanya usajili wenye kiwango cha hali ya juu, kuleta nyota wenye viwango wakiwemo kina Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda ili kuboresha kikosi hicho. Hivyo uwepo wa Kaze unaleta matumaini makubwa ya kubadili kikosi hicho, hasa kuzingatia asilimia kubwa ya nyota waliotua kikosini hapo amewaleta yeye. Lakini jambo lingine ni kuimarisha nidhamu. Kocha atakuwa na kazi ya ziada kuhakikisha anaimarisha nidhamu ndani ya kikosi, ikiwa ni pamoja na kuwaunganisha wachezaji ili waweze kufanya vizuri kwenye kila mechi, kwani iwapo hatakuwa na nidhamu ndani ya timu basi hawataweza kufanya vizuri. Lakini jambo la mwisho ni matokeo ya Yanga kwenye ligi. Hadi sasa Yanga ambayo ipo nafasi ya tatu katika msimamo wa ligi ikiwa na pointi 13 sawa na Simba wakipishana kwa idadi ya mabao ya kufunga na kufungwa, huku Azam kiongoza msimamo kwa kuwa na pointi 15. Yanga imeshinda mchezo minne, imetoa sare mchezo mmoja, imefunga mabao 7 na kufungwa bao moja kumradhi. Lakini mechi ambazo imecheza hadi sasa ni dhidi ya Tanzania Prisons ambayo aliweza kusuluhu bao 1-1, Mbeya City aliweza kushinda bao 1-0, Mtibwa Sugar aliweza kushinda bao 1-0, lakini pia na Coastal aliweza kushinda bao 1-0 na Coastal Union aliweza kushinda mabao 3-0. Hivyo Kaze ana kazi kubwa. Tumeona jambo la kwanza ni kuhakikisha kwamba anaifunga Simba, lakini jambo la pili ni ubingwa, jambo la tatu pointi 3 katika kila mechi, jambo la nne ni kurejesha heshima ya Yanga, jambo la tano kuimarisha nidhamu, lakini pia jambo la sita kama sio la saba ni kuhakikisha matokeo mazuri kwenye ligi. Kaze huyo ambaye anatarajiwa kutua hivi leo akitokea kule Canada. Hii ni Talent Online TV, lakini pia Talent Sport. Asante kwa wale wote ambao tayari msha subscribe, nikushukuru. Lakini kama ndo mara ya kwanza kabisa huenda ikawa unapata nafasi ya kupitia channel yetu hii, tunakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, turn on notification. Lengo tu ni kuhakikisha unapata taarifa zetu zote. Instagram kule tuna mtandao wetu wa kijamii ambao ni Talent Online TV. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine na